Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: magavana Dr. Wilber Ottichilo wa kaunti ya Vihiga na gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu, zote za nchini Kenya, waeleza mipango yao ya kutimiza malengo ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo endelevu SDGs katika maeneo yao.
Tukifika 2030 tunataka kuona kwamba watu wote Vihiga wanapata maji ya mfereji ambayo iko karibu kwa nyumba ama iko kwa kioski karibu.
Maji ya mfereji, watu wanasema maji ya bomba.
Maji ya bomba. Yeah.
Na tunajaribu uwezekanavyo kuhakikisha ya kwamba hawa wananchi hawangeenda mbali kutafuta maji.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili tunakuletea maana ya methali kivuli cha fimbo hakimfichi mtu jua. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 7 ya mwezi Septemba mwaka 2023, nami ni Arnold Kayanda nikikusihi tuwe sote hadi mwisho. Lakini kwanza fursa ni yale ya Mushi.
Habari kwa ufupi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amezipongeza nchi za Kusini Mashariki mwa Asia kwa mchango wake wa kujenga maelewano duniani kote, wakati huu ambapo ulimwengu umegubikwa na mivutano ya kisiasa na kijiografia. Guterres ameyasema hayo wakati akihutubia mkutano wa Umoja wa Mataifa na viongozi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia ASEAN mjini Jakarta, Indonesia. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya ushirikiano na polisi, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewatumia salamu za pongezi polisi ulimwenguni kote kwa kujitolewa kwao kuhakikisha jamii inakuwa na amani, usalama na haki. Amewakumbusha pia upolisi unaolenga katika kusaka suluhisho za kijamii husaidia zaidi kujenga uaminifu na kuboresha usalama. Na tuhitimishe na masuala ya teknolojia. Wakati muhula mpya wa masomo ukianza maeneo mengi duniani, shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO limetoa mwongozo wenye vipengele 7 unaotaka nchi kudhibiti matumizi ya akili mnemba au AI mashuleni. Miongoni mwa mambo hayo yanayopaswa kushughulikiwa haraka na nchi ni pamoja na kuwa na sera ya matumizi ya AI kimaadili katika elimu na utafiti, kuwe na faragha, umri uanzie miaka 13, pamoja na walimu wapatiwe mafunzo kuhusu AI. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye tutakwenda Zanzibar nchini Tanzania kupata ufafanuzi wa methali. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina, ambapo magavana kutoka nchini Kenya Dr. Wilber Ottichilo wa kaunti ya Vihiga na gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu hivi karibuni walipohudhuria jukwaa la ngazi ya juu la kisiasa kuhusu SDGs lilijulikanalo kama HLPF hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, waliketi na Flora Nducha wa idhaa hii ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa ili waeleze mipango yao ya kutimiza malengo ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo endelevu SDGs katika majimbo yao huko nchini Kenya.
Jina langu ni Honorable Dr. Wilber Ottichilo. Mimi ni governor wa jimbo la Vihiga County kwa nchi yetu ya Kenya.
Asante sana Dokta.
Mimi kwa majina naitwa Patrick Keturet Ole Ntutu. Mimi ni gavana wa kaunti ya Narok.
Asante sana, nitarejea kwako Dokta. Sasa tuelekee Narok.
Bado tuko na changamoto sana na mambo ya maji. Na tunajaribu uwezekanavyo kuhakikisha ya kwamba hawa wananchi hawangeenda mbali kutafuta maji. Tungepata maji ambayo iko karibu na waweze kulisha ama kupata maji kwa watu na pia kulisha mifugo zao.
Serikali ya Vihiga County ikiongozwa na mimi, lengo letu ni kuona kwamba tukifika 2030 tunataka kuona kwamba watu wote Vihiga Wanapata maji ya mfereji ambayo iko karibu kwa nyumba ama iko kwa kioski karibu. So,
Maji ya mfereji, watu wanasema maji ya bomba.
maji ya bomba. Yeah. Kwa hivyo hilo ndio lengo ambalo tuko nalo, ambalo tunaangazia. Jambo lingine kwa jumla ni jambo ya umaskini, poverty. Na wajua hiyo ndio lengo la kwanza la the SDG.
La SDGs, yes.
Sasa tuko na sehemu kadha wa kadha huko Vihiga ambazo umaskini bado uko juu. Ile sehemu yetu ya Vihiga tuko na sehemu karibu 30% ya milima na mawe peke yake. Kwa hivyo unakuta kwamba watu wanakaa kwa hizo sehemu na sasa hawana hata mahali ya kulima, ni mawe tu, wamejenga tu nyumba kwa mawe. Na hapo sasa inakuwa changamoto kubwa, wanategemea biashara na labda kufanya kazi. So hapo pia tumejipanga vile kuona kwamba hawa watu tunaweza kuwashughulikia vipi.
Sasa ni hatua gani ambazo mnachukua ili kutatua hizi changamoto? Kwa sababu nyie ndio viongozi kule mashinani. Kabla hamjaenda kwenye serikali kuu kupata msaada ama kutafuta wafadhili kutoka nje, nyie wenyewe mna mikakati gani ambayo inawasaidia watu wenu kuanzia hapo mashinani? Tuanze Narok.
Hasa kama gavana wa Narok, nimeiweka pesa nyingi sana kwa mambo ya boreholes na mambo ya dams ili kuhakikisha visima, ili kuhakikisha ya kwamba maji ile ya mfereji inaweza patikana hasa kwa huko vijijini.
Visima.
Kwa sababu ukiangalia kaunti yetu ama Kenya, unaangalia bado tu watu wanaenda kutoa maji kwa zile mto ama zile dams ambazo ng'ombe zinatumia, watu wanatumia. Hapana, ni kwamba sasa tuko na kitu inaitwa County Integrated Development Plans. Hizi mipango za kaunti za maendeleo.
Mipango ya kaunti ya maendeleo.
Na kwa hizi SDGs ambazo tuko nazo ni kwamba tunaangalia kuhakikisha ya kwamba tumeiweka mikakati ambapo wananchi wenyewe wanasema kwa kila ward wanataka wafanyiwe nini.
Aya, Vihiga nako.
Vihiga tuko na mpangilio kadha wa kadha, na ya kwanza ni kuhakikisha kwamba watu wanapata chakula. Na kwa vile Vihiga tuko mashamba yetu ni kidogo kidogo, ekari moja, ula ako na shamba kubwa ekari 2. Tumesema kwamba lazima tuingie kwa agriculture ya teknolojia ama kwa kilimo cha kisasa ama smart agriculture.
Kilimo cha kisasa.
Na tumeangazia kwamba watu wasiendelee na kupanda mahindi na maharagwe vile walikuwa wamezoea kwa miaka mingi. Tumesasa leta kilimo biashara. Na kilimo biashara tunaangazia vyakula vya mboga, vya matunda ambao vinaiva haraka na watu wanaweza uza kwa siku 90 na wanapata pesa. So hiyo pia tumeangazia kwa vile tuko na vijana wengi, 60% ya watu wetu ni vijana na hawana ajira. Pia tumeangazia waingie kwa kilimo biashara kwa vile vijana wanataka kazi ili wanataka tunaweza pata pesa haraka.
Haraka ya.
So hiyo ndio tumeangazia, kuangazia jambo la ajira kwa vijana na kwa upande wa chakula. Kwa upande wa maji tuko na mpangilio ya kusambaza maji kwa kila sehemu, tukianzia na zile mashirika ama zile government institutions, zile taasisi za serikali.
Taasisi za serikali.
So hiyo tumeanza na tumeanza kusambaza maji, na vile ndugu yangu amesema tunaangalia kwa budget ile ambayo tumepatiwa. Na hatufanyi hivyo tu bila mashauri ya wananchi. Wananchi wanafanya ile kitu inaitwa public participation.
Kwa hiyo mnawashirikisha.
Wanashirikisha na wenyewe ndio wanaamua ni kitu gani wanataka, alafu tunaweka kwa hiyo kitabu inaitwa CIDP, County Integrated Development Plan. So Vihiga kwa upande wa maji tumeangazia by 2027 tunaangazia 80% ya watu wawe na maji.
Wao wamepata maji.
Pia kwa upande ya afya tumeweka mikakati kuangalia kwamba afya ya watu inapatiwa kipao cha mbele. Kwa vile kama watu wako na afya mzuri, watabuni kazi wenyewe, watajiajiri wenyewe.
Kipaumbele. Watajiajiri, watazalisha na kufanya mambo mengine.
So hiyo ni kitu ambayo tumeangazia sana. Tungependa kuzuia magonjwa Kuliko kungoja waende kutibiwa. Kwa vile kuzuia ni rahisi
Ni rahisi kuliko kutibu.
Kuliko.
kutibiwa.
Asante sana, nawashukuru sana na mi nawatakia kila la heri.
Karibu.
Asante.
Asanteni sana.
Thank you very much.
Asante sana Flora Nducha kwa mahojiano hayo, nami naungana nawe kuwatakia viongozi hawa kila laheri katika kutimiza SDGs. Na sasa ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na hii leo Dr. Mwanahija Ali Juma, katibu mkuu wa Baraza la Kiswahili Zanzibar nchini Tanzania, BAKIZA, anachambua methali kivuli cha fimbo hakimfichi mtu jua.
Kivuli cha fimbo hakimfichi mtu jua. Kivuli ni taswira ya kitu ambayo mara nyingi hutokezea panapokuwa na mwangaza karibu yake. Na fimbo tunasema ni ujiti mwembamba ambao mara nyingi unatumiwa kama mkongojo wa mtu anaotumia katika kutembelea, na wakati mwingine unatumika kama ni mbwembwe tu. Kwa hiyo kivuli cha fimbo hakimfichi mtu jua ni kuwa ile taswira ya fimbo haimtoshelezi mtu yeye mwenyewe, sikwambii na watu wengine. Fimbo haiwezi kumfunika mtu na kwa kivuli kumfunika mtu kama ulivyokuwa mti mkubwa. Kwa vyovyote, hapa pana hikma ndani yake. Wewe mwenyewe huwezi kufanya kitu peke yako ukaweza kusaidia jamii nzima. Lazima kuwe na nguvu za watu wengine ambao wataweza kukusaidia ili kuweza kufanikisha jambo lolote.
Ama hakika kivuli cha fimbo hakimfichi mtu jua. Shukrani sana Dr. Mwanahija. Basi nami kufikia hapo sina la ziada. Tukutane tena Jumanne ijayo kwa mada nyingine. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa nyingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, tafuta HabarizaUN, utaweza kuona video zetu hapo, na katika ukurasa wetu wa X ya zamani ikifahamika kama Twitter, tafuta HabarizaUN. Mimi ni Arnold Kayanda, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.